Darajani Stamford Bridge, Chelsea the Blues dhidi ya Leicester City the Foxes. Hawa Leicester kama walivyosema kwa Crystal Palace hawana cha kupoteza, hawashuki daraja. Contention kwa ajili ya Europe pia ni finyu. Ni sahihi tukisema Chelsea anaenda kupata alama tatu kirahisi leo, ama upinzani unaweza ukatoka kwa vijana wa Brendan Rodgers Leicester City hii leo kwenye mchezo wa EPL?
Ah, of course kwanza bado itakuwa ni mechi ya kisasi. Nakumbuka Christian Pulisic, Antonio Rudiger wakati ule ndio ambao alifunga goli, N'Golo Kante pia alifunga goli, wanashinda goli 3-0. Palace of course Leicester City walikuwa uwanja wa nyumbani King Power. Leo hii darajani Chelsea watafanya kitu gani? Wana alama 70 bila shaka, si ndivyo? Lakini ukiangalia iliyopo chini yake nani? Spurs eh?
Naam.
Yana alama ngapi?
68.
Ana 68. Maanake Spurs uwezekano wa kushinda na kuzifikia alama za Chelsea ni mkubwa. Sasa kama yeye ana 70, mwenzio ana 68, gap la alama 2. Kwa hiyo wanachotakiwa kifanya Chelsea ni kwamba kabla hawajacheza mechi yao ya mwisho, mechi ya leo wanahitaji kwenda kushinda. Haitakuwa mechi nyepesi. Yes, Leicester City wana magolikipa wazuri. Nilikuwa naona issue ya mjadala ya mkataba mpya wa nani, Kasper Schmeichel, golikipa wa kikosi cha Leicester City. Huyu ni mtoto wa nyota wa zamani wa Manchester United, yule golikipa alikuwa anaitwa nani?
Peter Schmeichel.
Peter Schmeichel, of course, alicheza wakati wake.
Ndugu yangu Mreno, muda kumbe unaenda haraka kweli kweli. Kumbe huyu jamaa tokea 2011 yupo pale. Mimi nilijua juzi juzi tu.
Nani, Kasper?
Eh. Kumbe yupo tokea 2011 bana. Nilijua juzi juzi tu toka jiunga.
Yeah, of course. Kwa hiyo ukiangalia mechi iliyopita wameshinda dhidi ya Watford, wakati ambao Chelsea wao wametoka kusuluhu dhidi ya nani, ya Liverpool kwenye final stage, ilikuwa ni FA Cup, na wakawa wamepoteza ile finali. Must game kwa Thomas Tuchel, na Tuchel amejaribu kuthibitisha kwa mara nyingine kwamba haoni kama kuna haja ya kuondoka Chelsea baada ya matokeo mabovu hasa ya fainali karibu mbili ambazo kagusa. Moja wapo ni FA Cup dhidi ya Liverpool, wenyewe walipoteza wakati ule. Kipa aliyezubaaga ama Kepa Arrizabalaga anakosa penalti. Mechi ya juzi pia kwenye FA Cup alipoteza pia na penalti anaenda kuikosa alikuwa ni Christian Pulisic. Kwa hiyo kwa hii scenario ambayo alikuwa ni nani, ni Mason Mount kumradhi. Kwa hiyo ukiangalia kwa scenario ya kupoteza hizi finali mfululizo, watu wakaanza kudoubt uwezo wake. Au Roma ni kuondoka, watu wengi mmekuwa disappointed. Lakini nasema no, mimi nipo kwenye timu bado na mkataba, naendelea kuheshimu mkataba wangu. Nafikiri pia ona mwingine ameingia kwenye timu, kwa hiyo atajaribu kuangalia kuimprove zaidi performance ya timu kuhakikisha next season labda wanakuwa ni title contenders of course kwenye baadhi ya michuano.